Aidha, waheshimiwa madiwani pamoja na washiriki wote kwa ujumla, nimepewa nafasi moja tu hapa ya kuweza kuzindua mafunzo yetu ya siku ya leo ambayo yanahusu sasa namna gani ya ukusanyaji wa taarifa za ukusanyaji wa mapato ndani ya manispaa yetu ya Kigoma Ujiji. Ndugu washiriki, kikao chetu cha leo kina umuhimu wake mkubwa sana. Lakini sambamba na hilo, kikao chetu cha leo kinahusu mradi wa kuboresha miji ambao safari yake ya mradi huu ilizinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2012 mkoani Arusha, jiji la Arusha, na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Mrisho Jakaya Kikwete. Alizindua mradi huu wenye lengo la kuboresha miji yetu, lakini sambamba na kuboresha miji yetu ilikuwa pia ni sambamba na kuboresha mfumo wa mapato katika halmashauri zetu 8. Mpango huu wa mradi huu upo katika halmashauri 8 kama alivyoweza kutaja wenzangu, au miji 8 kama alivyoweza kutaja wenzangu, ikiwemo jiji la Arusha, jiji la Mwanza, jiji la Mbeya, jiji la Tanga. Tukisema Mwanza tunasema jiji la Mwanza na halmashauri yake ya Ilemela. Lakini pamoja na mkoani kwetu Kigoma ambao ni manispaa ya Kigoma Ujiji. Ipo miji 8, miji 7 lakini ni 8 ukijumlisha na manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa hiyo utaona ni sehemu kubwa kwa kiasi kikubwa kwamba pamoja na kwamba tumetaja majiji la Mbeya, jiji la Tanga, lakini na sisi tuna halmashauri ambayo kimsingi ilionekana ina umuhimu mkubwa wa kuwekwa kwa sababu ipo katika mbio ya kuweza kubadilika kimaendeleo. Waheshimiwa washiriki, baada ya uzinduzi huu wa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2018 mjini Arusha, leo tunafanya tukio la kihistoria la kuweza kuzindua mpango wetu wa ukusanyaji wa taarifa za mfumo wa mapato kupitia GIS hapa kwetu Kigoma. Maana yetu ni kwamba wakubwa hawa wameona na yenyewe Kigoma inafaa. Wakubwa hawa wameona kwamba Kigoma na yenyewe inastahili kupewa heshima. Lakini sambamba na hilo, ndugu washiriki, yapo mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yamewavutia wao kuja kuweka kikao chao hiki hapa kwetu Kigoma. Moja ya sababu kubwa ni kuweza kutusaidia katika ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri. Sisi sote ni mashahidi kwa asilimia kubwa tulioko humu ndani, washiriki wa vyama vya siasa, washiriki wa masoko, kwa maana sehemu kubwa ambao tunapata makusanyo yetu ya halmashauri, lakini sehemu nyingine ni washiriki kama watendaji ambao wao kwa namna moja au nyingine wanafanya kazi ya ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa kila siku. Tunajua, tunafahamu changamoto ambazo tunazokumbana nazo. Kupitia kikao chetu cha leo ambacho kimetukutanisha sote kwa pamoja kujadili na kuangalia na kutathmini ni hatua zipi ambazo tunaweza tukazifanya ili tuweze kuondokana na kadhia au tuweze kufaulu katika sekta ya mapato kwa ujumla. Waheshimiwa washiriki, nikumbushe tu kusema neno moja kwamba katika nchi yoyote duniani hakuna nchi ambayo inaweza kaendelea bila mapato. Hali kadhalika katika halmashauri zote nchini hakuna halmashauri yoyote inaweza kaendelea bila kuwa na mapato. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli anapambana kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba nchi inakusanya mapato, nchi inapata mrahaba stahiki ili iweze kusonga mbele. Hivyo hivyo na kwa sisi kama halmashauri tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya mapato tulivyo navyo au vinavyotuzunguka tuvitumie vizuri kwa niaba ya kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Tuvitumie vizuri kwa niaba ya kukusanya ili tutoe matunda mazuri kwa wananchi wetu. Wanasiasa kwa nafasi yao, waheshimiwa madiwani kama wasimamizi wa makusanyo, lakini wanaotakiwa kupeleka maendeleo kwa wananchi wetu, lakini pia watendaji kama wasimamizi wa shughuli za serikali. Lakini si hivyo tu, bali hata mawakala au kwa maana wenye viti wa masoko au ambao kwa namna moja au nyingine na wenyewe wanastahili au wanapaswa kuhamasisha ukusanyaji na ulipaji wa kodi ya serikali.
Halmashauri yetu tangu mwaka 2015-16 bajeti yake awali ilikuwa ni shilingi bilioni 2.2.02, mpaka mwaka wa fedha unaisha makusanyo halisi ilikuwa ni bilioni 1.4 sawa na asilimia 76. Maana yake unaona kuna asilimia karibuni 24 bado haijaweza kufikiwa. Si hivyo tu, katika mwaka wa fedha 2016-17 makusanyo ya mapato ya ndani, kadirio la mapato ya ndani ilikuwa ni bilioni 3.4. Makusanyo halisi ni takriban bilioni 1.2 sawa na asilimia 37. Ukijumlisha na ukizingatia makusanyo yale ambayo yalikuwa yamewekewa kwa maana ya kodi ya mapanga ya majengo, ambayo kimsingi baada ya mapitio hayo na kadirio hilo tozo hilo liliondolewa. Lakini katika mwaka wa fedha 2017-18 makusanyo makadirio ya mapato ya ndani kwa manispaa yetu ilikuwa ni bilioni 2.4. Makusanyo halisi yalikuwa ni bilioni 2 kama bilioni 1 kama nukta 2 sawa na asilimia 58. Kwa utaona katika miaka yote hiyo bado hatujafikia lengo la asilimia 100. Na ili tuweze kufikia lengo la asilimia 100 tunahitaji ushirikiano wenu kama viongozi wa kisiasa, tunahitaji ushirikiano wenu kama wadau wetu wa maendeleo hapa mkoani kwetu Kigoma, hususan Chamber of Commerce pamoja na wale ambao kwa namna moja au nyingine watu wapo katika maeneo ambayo yanastahili kusimamiwa vyanzo hivyo.
Kama mnakumbuka zamani mapato yalikuwa yanakusanywa kwenye vitini, si ndio? Ambapo kulikuwa na upotevu mkubwa sana wa mapato kwenye halmashauri. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tunatakiwa tuwe na mfumo wa elektroniki wa kuweza kukusanya mapato, kuhakikisha kwamba mapato yetu yote yanapatikana kama inavyowezekana. Ni kweli serikali ilichukua hilo wazo na ikalifanyia kazi. Sasa hivi naamini kabisa halmashauri zote zinatumia mfumo kwenye kukusanya mapato. Hicho ni kitu kimoja. Lakini lengo kubwa ilikuwa kwamba tuwe na mfumo wa kukusanya mapato ambao una taarifa za wakusanya, walipa kodi wote katika mfumo wa GIS. Hilo lengo mwaka 2013 halikukamilika, tukaishia kwenye kukusanya tu mapato. Lakini kuwa na taarifa za walipa kodi wote hatukulifikia hilo lengo. Kupitia wafadhili wetu tumeendelea kutekeleza hilo swala. Sasa hivi tunakuja kwenye ile stage ya kupata taarifa za walipa kodi wote. Lakini hizo taarifa tunazipataje? Lazima tuje kwa wananchi, tuje chini, tuzijue na tuziweke sehemu. Na hiyo sehemu inaitwa ni geospatial database kwa Kiingereza, kwamba hata halmashauri ikikaa pale ofisini kwao wanajua nani amelipa, nani hajalipa. Hicho ndio ambacho tunaenda kukifanya safari hii. Mfumo tunao, lakini taarifa za hao wanaolipa hatuna.